Safi kabisa. Karibu tena Team Kenyan Media mahala popote ambapo mlipo. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8 na hichi ndicho kituo chako nambari moja ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Moja kwa moja ni kuchukue katika kaunti ya Kisii. Kuna tukio ambalo limeweza kutokea pale ambapo jeshi la baba, yani nikimaanisha jeshi la Raila Amolo Odinga, limeweza kushambulia kituo cha polisi. Kwanza kabisa nikuulize, je, katika kaunti yenu nyinyi mnaishije? Nyinyi mnaishije? Maafisa wa polisi wanachapa kazi inavyohitajika kweli? Hapa hivi mtazamaji, nina taarifa ambazo hazitaweza kufurahisha muungano wa Kenya Kwanza, lakini nina furaha kwamba yale masuala ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekuwa akipigania ndiyo sasa hivi wananchi wameamua kwamba hapana. Haimaanishi eti kwamba mzee ameweza kutulia akingojea matokeo kutoka kikosi cha bipartisan talks alafu tuendelee kuangamizwa. Hapana, hata sisi tunaweza tukaamka juu ili tuweze kuhakikisha kwamba tunaendeleza ule mchakato wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kupigania taifa hili. Moja kwa moja mpaka Kisii County. Jinsi ambavyo nasikia ni kwamba Kisii residents storm police post to eject officers over laxity corruption. Na nisikia, yani maafisa wa polisi wameweza kukiona cha mtemakuni katika kaunti ya Kisii, kipindi ambapo wananchi upande wa Kisii County waliweza kuamua kwamba sasa itoshe. Itoshe, hatutaki mambo na corruption. Mumeweza kutulia sana, nyinyi ndio wahongo wakubwa kabisa ambao mnachukua hongo alafu mnaangamiza taifa hili. So wakaweza kushambulia katika kituo cha polisi kulalamikia hatua maafisa wa polisi wao ndio wanazidi kujenga kitu ambacho kinaitwa corruption katika taifa la Kenya. Na nina furaha kweli kwa sababu haya mambo ambayo wananchi hawa kutoka upande wa Kisii wanapigania ni mambo ambayo Mheshimiwa Raila Odinga amekuwa akipigania kwa muda. So umekuwa ukisikia Raila Odinga akipigana kabisa na kitu ambacho kinaitwa corruption katika taifa la Kenya. Ha? So wananchi wamesema kwamba haya mambo ambayo Raila Odinga alikuwa anayaendeleza hata sisi tunafaa kuyaendeleza. Mtazamaji, nadhani kwamba kuna historia ya Kisii County na unaelewa kwamba Kisii County ilikuwa ranked among the top counties, hata kwanza iliweza kupita Kisumu kipindi kile Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuitisha maandamano hapa nchini. Kisii County was the best kwa kuweza kujitokeza kulalamikia gharama ya maisha, kulalamikia taxes za juu, kulalamikia watu kuteuliwa kwenye kazi za serikali yani kiupendeleo, kikabila. Unaniona? Kwa hivyo hawakuweza kumwangusha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na sasa hivi wameamua kwamba hatuwezi tukatulia kipindi ambapo tunaona kwamba sisi ndio tunaangamia, corruption imejaa katika taifa la Kenya, haswa eneo ambalo tuko na maafisa wa polisi badala ya kupigana na mambo kama haya, wao ndio wanalea ufisadi. Sikiliza. Residents of Kebirigo area, Nyamira County have called for the immediate transfer of police officers at the area police post, citing high incidences of insecurity and police laxity. Unasikia wananchi hao ambao walikuwa wanaandamana wanasema kwamba wanataka watu ambao wanaitwa maafisa wa polisi kutoka eneo la Kebirigo Nyamira waweze kuondolewa. By the way, unajua, let me tell you, kutoka Kisii, kutoka maeneo ya Kisii, Abagusi, hata wewe ukae wa eneo la Nyamira, ukae Kisii County, wewe unajumulishwa kwamba wewe ni Mkisii. Usije ukashangaa mbona natumia Kisii wameweza kuamua kuleta mabadiliko, kwa sababu Nyamira na Kisii bado zinajumulishwa kuwa Kisii. Unanielewa? Yaani Gusii. So wananchi hao wameweza kuandamana wakiwa wanalalamikia utovu wa usalama maeneo ya Kebirigo kwa kile ambacho wanasema kwamba maafisa wa polisi huwa wanahongwa alafu wanatulia kipindi ambapo ufisadi, yani kipindi ambapo insecurity, utovu wa usalama, maybe ni wizi wa ng'ombe, maybe ni wizi wa matoke, maybe ni wizi wa vitu mbalimbali, maduka kuvunjwa hapa na pale. Kwa hivyo wameweza kuomba kwamba maafisa hawa waweze kuondolewa mara moja. The locals on Friday forcibly stormed the station and demanded the officers vacate following several complaints of some inebriated officers unable to respond to distress calls, while others are accused of demanding bribes to have their cases dealt with. Unaona mtazamaji wangu, hichi kisa kiliweza kutokea mnamo siku ya Ijumaa ambayo ilikuwa ni jana, ambapo wananchi ambao walikuwa na hamaki wakibeba matawi, wakibeba maandishi inaitwa bracket ama nini, wakaweza kuingia kwa fujo upande wa kituo cha maafisa wa polisi upande wa Kebirigo, wakiwa wanataka majibu, mbona visa vimeweza kuongezeka katika area ile ya Kebirigo, na mbona kipindi ambapo wananchi wakiitisha usaidizi kutoka kwa maafisa wa polisi, maafisa wale wanachukua muda kuact. Pili, mbona maafisa wale kipindi ambapo wananchi wanaitisha usaidizi wanasema kwamba wahongwe ndiposa waende kushughulikia ile issue. Mfano, tuseme ni wizi ambao umeweza kutokea, unakuta kwamba watu wanapiga kamsa ama saa zingine wanapigia maafisa wa polisi simu waje kuwasaidia kutatua hili swala, lakini maafisa wa polisi unasikia hawaji kwa wakati, wanaitisha hongo alafu ndio wafike kule, na wakifika kule hamna kitu cha maana ambacho wanakifanya. Mambo kama haya ndio Mheshimiwa Odinga amekuwa akipigania, mambo ya corruption yaweze kuisha hapa nchini. Kipindi ambapo mtazamaji wangu, afisa ambaye yuko kwenye pay slip ya serikali anaitisha mwananchi wa kawaida, maybe hakukuwa amekula usiku kwa sababu ya ukosefu wa pesa, unaelewa venye pesa zinakosa, maybe ng'ombe wake ameibiwa na wameshuku mtu fulani ndiye ameweza kuiba, wameenda wameripoti kwa polisi. Badala ya polisi kuweza kuchukua hatua ya haraka, wanaitisha hongo ndipo waanzishe uchunguzi. Ni nini maana ya utumishi wa umma? Imekuwa ni utumishi wa kukusanya hongo kutoka kwa wananchi. Ha? Kwa hivyo wananchi wa Kisii, unajua nimekuambia Kisii na Nyamira zote mimi nazijumlisha kuwa Kisii. I'm very sorry. Wananchi wa Kisii wamesema kwamba tunataka corruption iishe Kenya. Tunataka corruption iishe Kenya kwa sababu sisi ndio tunaumia. Sisi wananchi ndio tunaumia. Unaelewa? You will find them drunk at 7 a.m. and when you go to report a problem to them, they will tell you to come with money, leaving us questioning whether the police are here to help us or are against us, one resident said. Unasikia wanasema kwamba baadhi ya maafisa wa polisi wengi ni wabugiaji kamnyweso, wabugiaji mtindi, wanakunywa gongo. Wanasema kwamba asubuhi saa 1 kamili ya asubuhi kabisa unawapata wengine wao ni walevi chakari, wamelewa, hawajielewi. Sasa wanauliza, walichukuliwa pale kuweza kuwapea usaidizi ama walichukuliwa pale kuweza kuongeza matatizo? Kwa sababu wanasema kipindi ambapo wanaenda kuripoti tukio, wao wanaombwa hela, wao wanaombwa hela ndiposa waweze kupata usaidizi kutoka kwa maafisa wale wa polisi. Sasa kama serikali kuu ndio imekuwa ikikusanya hongo, maafisa wa polisi wanakusanya hongo, sisi wananchi wanataka tuende wapi? Sijuzi ulisikia Osoro akisema kwamba yeye ndiye chief mwenye lazima apewe kitu kidogo kule bungeni, kipindi ambapo wabunge maybe wanataka kukua cleared waende rubaa za kimataifa, lazima wamuonge chake cha mkono cha macho ndiposa wakilie waende ng'ambo.
Na mimi ndio chief whip kule bungeni. Hawa watu wote, hawa wabunge wote mimi ndio nawasimamia, na wakitaka hata kuenda ng'ambo lazima wakuje kidogo kwa ofisi yangu, wananiachia yangu ndio wanaenda. Ile yangu imekosa hapa, atakuja kuwapanga.
Alafu niambie tuko na taifa hapa kweli?
Tuko na taifa? Watu kama hawa ambao wanazidi kukusanya hongo kama maafisa wa polisi akina Osoro ndio wamefanya gharama ya maisha imepanda zaidi, ndio wamefanya insecurity kuweza kujaa hapa nchini, kwa sababu kitu kinaibiwa, watu wanauawa, alafu maafisa wa polisi wanataka hongo ndio waanzishe uchunguzi. Unanielewa mtazamaji wangu? The residents said their effort to seek intervention from authorities have been unsuccessful, forcing them to take the law into our own hands. Unasikia? Wanasema kwamba wamekuwa wakitafuta usaidizi kutoka kwa maafisa wa polisi, lakini hawapati. Kitu ambacho kimeweza kuwalazima ama kuweza kuwalazimu kuchukua hatua mikononi mwao. Unajua, wakati ambapo wananchi wanasema kwamba umechukua hatua mikononi mwao, maybe ni kipindi ambapo tuseme for example ng'ombe ameibiwa, mbuzi ameibiwa, ndizi imeibiwa kutoka kwa shamba, alafu ukafuatilia maybe nyayo, unaelewa, kipindi ambapo mvua imenyesha, ukikanyaga chini, kama hata kama umevaa viatu, kuna zile nyayo ambazo zinabaki chini. Maybe wamefuata mpaka wamegundua kwamba nyayo hizi ziliweza kuingia kwa nyumba fulani. Wameingia kule, wamepata ndizi iko kule. Badala ya kuripoti hii ama hili tukio kwa maafisa wa polisi, unakuta kwamba wananchi wanachukua hatua mikononi mwao. Unanielewa? Wanachukua hatua maybe ya kuchoma nyumba ya huyu mwizi, maybe ya kuchoma huyu mwizi, ama maybe ya kuweza kumuua, kumteach a lesson mapema kabisa. Unanielewa? Ndio hiyo wamesema kwamba wameweza kuamua kuchukua hatua mikononi mwao. I went to the OCS's office to inform him about the situation in Kebirigo after a man was killed, and they told me to wait until the examination are over so that the matter can be looked into, but nothing was done, another local said. Unasikia huyu mwananchi mwenye analalamika anasema kwamba kuna mtu wa karibu zaidi hapo upande wa Kebirigo aliweza kuuawa. Unanielewa? Baada ya kuweza kuuawa, wakaripoti kile kisa kuelekea kwa maafisa wa polisi. Badala ya kuanzisha uchunguzi, maafisa wa polisi wakaweza kuwaambia kwamba eti ngoja mpaka uchunguzi kutoka kwa madaktari. Unajua kipindi ambapo maybe mwili umeweza kupatikana, mtu ameuawa, kuna wale wadaktari wa DCI, maybe sijui ni ma DCI ambao wanachukua wana examine waone ni kitu gani ambacho ni kifaa kipi ambacho kiliweza kutumika kuua huyu mtu. Sasa wale maafisa wa polisi wanasema kwamba eti ngoja mpaka ripoti toke kwa wale wahudumu wa mochari. Mpaka sasa hivi hao wananchi wanasema kwamba hamna kitu ambacho kimeweza kutendeka. Unanielewa mtazamaji wangu? Unanielewa? Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi? Kwa sababu haya ndiyo masuala ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekuwa akishughulikia, akisema kwamba corruption iishe hapa nchini. Kwa sababu ukiweza kuangalia katika ununuzi wa wabunge kutoka chama kimoja kuelekea chama kingine, hiyo ni corruption. Kwa hivyo Mheshimiwa Odinga amekuwa akisema kwamba corruption iishe hapa nchini, ndiposa tuweze kuwa na taifa. Kipindi ambapo mtazamaji wangu kuna corruption, kuna services ambazo huwezi ukapata. Ukielekea maybe ni kwa Huduma Center unaitishwa hongo, ukielekea katika maafisa wa polisi unaitishwa hongo. And that's why I do like Bwana Matiang'i. Bwana Matiang'i mimi nilikuwa nampenda kabisa. Kwa sababu gani? Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ameenforce law. Yaani ameweza kuhakikisha kwamba kama corruption imeisha hapa nchini. Hata watu hapa kwa barabara, watu ambao walikuwa ni maafisa ambao wanaitisha hongo kutoka kwa barabara, Matiang'i alikuwa amefanya mambo yale yakaisha. Lakini katika hii taifa letu, kipindi ambapo unafanyia ukweli unachukiwa. Of course, mimi ni mtu ambaye niliweza kuwa mmoja wa wale ambao waliweza kunyolewa kipindi cha Matiang'i 2016, kipindi ambapo tulikuwa tunafanya mitihani. Tukapata C plain, hatukuenda chuo kikuu. Kwa sababu alikuwa ameweka rules, mwanafunzi lazima usome kile ambacho kilikuwa kwa kitabu, ndicho utakachofanya nini, utaandika. Hakuna kitu ambacho kinaitwa kuibia mtihani. And by the way, niliridhika na kile ambacho nilipata C plain, nikaenda college, nikajinoa vizuri kuliko uibie mtihani upate A minor na mimi ama nipate A minor. Mimi nilikuwa mtu wa kufaa kupata C plain venye nilipata C plain.
Akamaliza mambo na hongo ya mitihani ambao watu maybe kipindi cha kusaisha mitihani watu walikuwa wanalipa hela alafu watoto wao wanabadilishiwa mitihani. Akakuja katika sekta ya huduma akamaliza hongo. Akakuja barabarani akamaliza hongo. Kila kitu kikakuwa nywee. Lakini utawala ambao uko mamlakani kuanzia juu mpaka chini, hongo lazima iko, corruption ipo, ufisadi upo. Unaona tuko na taifa kweli? Mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi baada ya jeshi la baba kuingia katika kituo cha polisi by force na kuhitaji maafisa wale upande wa Kebirigo wahamishwe kwa sababu wameweza kulala kazini, kitu ambacho kimefanya wizi kuendelea upande wa Kebirigo, mauaji kuendelea upande wa Kebirigo? Ingekuwa ni vizuri uweze kutupea wazo lako la maoni. Je, hao watu unawaonaje? Si ni mabingwa ambao wanataka mambo na ufisadi yaishe? Unasikia maafisa wa polisi asubuhi na mapema saa 1 kamili wamelewa. Sema nasi ili tuweze kupata wazo lako la maoni. Na tafadhali kama wewe ni mgeni usije ukaondoka bila ya kupiga subscription. Nilikosea sikuweza kukukaribisha kwa sababu mambo yalikuwa ni matamu tena zaidi ambayo tulikuwa tunapaswa kuzungumzia. Chukua sekunde moja uweze kupiga subscription kama haujaweza kupiga ili tuweze kuendelea mbele kabisa. Langu jina nafahamika kama Mr. Eagle 8.